Wana kesho kutwa kuna game kali sana zaidi ya Simba na Al Masry. Wewe unaonaje mchezo wa kesho kutwa?
Ya Simba na Al Masry kesho kutakuwepo game kali sana, yaani haijawahi kutokea hapa Tanzania. Mimi ni mshabiki wa Simba pia.
Wewe unaonaje mtazamo wako? Simba anaweza akavuka kweli kama msemaji wao anavyosema hii tunavuka?
Mimi kama shabiki wa Simba ambayo nimeiona mechi ya Al Masry, the way ambavyo tumecheza na the way ambavyo tumekuwa humiliated kwa sababu tumefanya kazi na maamuzi ya kocha yenyewe mnayaona nyewe wenyewe, mashabiki wa mpira si mnajua.
Ni kweli. Lakini
Lazima tutashinda, lazima tutashinda.
ni kweli, lakini tukiangalia Al Masry ana mpira mzuri na ukiangalia hata alivyocheza kule kwao alidefense vizuri na pia hadi alivyofanikiwa kupata magoli mawili, unaona kwamba ana advantage kubwa kuja kuzuia na kutokuruhusu bao na akaweza kupita.
Defense ilikuwepo, lakini sio kwamba eti walicheza mpira mzuri sana kwamba kutuzidi Simba. Simba walicheza mpira mzuri mno. Umeona? Na maamuzi ya refa, unajua ukipata chance ya kupata goli alafu refa akakuvunja moyo, nguvu inapungua. Sijui unajua, nguvu inapungua, lakini lazima tutashinda.
Sawa.
Simba ilicheza vizuri na tulipata penalty, refa hakutaka kuangalia chochote. Kwa hiyo kama tungepata hiyo penalty ingetupa nguvu zaidi. Kwa hiyo ninachokiamini kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo lazima tutashinda.
Sawa. Sawa, nakubali. Na swali langu la mwisho, unaonaje mtazamo wa klabu ya Simba au uongozi wa Simba kumwalika mtume wa Mungu Boniface Bulldozer Mwamposa kuwa kama mgeni rasmi wa mchezo? Unalionaje hilo swala?
Mwamposa ni mtume wa Mungu na anafanya kazi sana na watu wote tunaona hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kumuita akaja akawa mtume siku hiyo, akaja akawa mtu wa maombi kwetu ni jambo kubwa sana, kwa sababu kila mtu anamtegemea Mwenyezi Mungu, na watumishi wa Mungu sio tu wapo tu makanisani, wanatakiwa wapo sehemu kama hizo.
Ni kweli.
Unaona?
Okay, shukrani, asante sana.
Asante sana.
Nakutakia ushindi kila siku.
Shukrani sana.
Amen.